Kwa upande wa tatu bora ya timu ambazo zinapewa nafasi kubwa ya kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Bara msimu huu kutokana na kasi yao, yani Azam FC, Yanga na Simba, tayari kila timu imeonyesha makucha kwa kutangaza majembe mapya kwenye dirisha hili dogo lililofunguliwa Disemba 16, 2023, ambapo upande huu ukiweka kigingi mwingine anaweka chuma. Yanga ndo ilikuwa timu ya kwanza ambapo mara tu baada ya kukamilisha usajili wa kiungo fundi kutoka JKU ya Zanzibar, Shekhan Ibrahim, walimtangaza rasmi kwenye mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar uliopigwa Desemba 16, 2023 uwanja wa Azam Complex. Baada ya hapo ikawa zamu ya Azam FC kuteka show, ambapo walitambulisha majembe wawili kwa mpigo, wakianza na striker Mkolombia Franklin Navarro Desemba 28, 2023, kabla ya kumtambulisha kipa Msudani Mohamed Mustafa Desemba 31, 2023, ambaye huyu yupo kwa mkopo wa miezi 6. Usiku wa kuamkia mwaka wa 2024, Yanga wakaibuka tena na kumtangaza nyota wa zamani wa Simba Augustino Okrah, tukio lililofanyika kwenye mchezo dhidi ya JKU. Katika mchezo huo Yanga iliibuka na ushindi wa mabao 5-0, ambapo mabao yalifungwa na Crispin Ngushi aliyetupia mabao mawili, Skudu Makudubela, Kibwana Shomari na Clement Mzize, hawa walitupia bao moja moja. Simba kwenye msimamo wapo nafasi ya tatu, nao baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu, Januari mosi 2024 wakafungua pazia la utambulisho wa dirisha dogo kwa kumtangaza rasmi Salehe Karabaka kutoka JKU ya Zanzibar kwa mkataba wa miaka 3. Mwamba Karabaka alianza kwa zali kwenye mchezo wake wa kwanza wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya mabosi wake wa zamani JKU, ambapo wakati ubao ukisoma JKU 1 Simba 3, alipachika bao moja kwa Close Dongo iliyomshinda mlinda mlango wa JKU. Ikumbukwe kwamba dirisha dogo la usajili bado lipo wazi hadi Januari 15, 2024 na kuna orodha ndefu ya wachezaji ambao wako mbioni kutangazwa ndani ya Simba, Yanga, Azam. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe, place to be.